Baba is to make sure that ODM is intact and ODM is one. We are fully behind Dr. Oburu Oginga Odinga. Sisi tuko nyuma ya daktari full na tuko mbele na yeye bega kwa bega na kwa nyuma yake. Tutahakikisha ya kwamba tutaenda kule Canaan through Dr. Oburu Oginga Odinga. Mimi nawaeleza ya kwamba baba alikuwepo, anajua alikotuacha. Alikotuacha ni kwenye hii serikali, na baba anategemea tuketi kwenye hii serikali. Na jamani, tuwe very careful, manake tusipochunga tutajipata mabaya. From 2027, ndugu zanguni, tusipochunga tutakaa kwenye baridi for a very very long time. President William Samoei Arap Ruto aliwachwa, baba alituacha na yeye. Na mimi ninawaeleza hiyo serikali either tunaiform sisi ikiwa ameshikilia bendera yetu, either sisi tuko nyuma yake na tuko ndani ya hiyo serikali. Mimi ninawaeleza ya kwamba baba alikuwepo anataka kumsupport Ruto. Mimi nawaambia leo, nawaambia kwa uhakika, baba alikuwa anataka, alikuwa anasema anataka ODM ikuwe na nguvu, ndio tukimpatia Ruto support iwe ina nguvu. Siku ile alikuwa akienda Agile, tulishuka na yeye kutoka Dubai. Mimi ndo tulishuka naye na ndege, tukaenda pale, akanieleza niwache nikutane nao jamaa kesho. Akaeleza ODM ya kwamba mwache kusema maneno ya 2027. Reason ya hiyo ilikuwa ni ya kwamba alikuwa anataka kuanza kuifanya ODM iwe na nguvu, ndio baada ikiwa na nguvu iweze kuendorse William Samoei Ruto. Sasa lengo la baba lilikuwa very clear. Baba roho yake na support yake ilikuwa to the President William Samoei Ruto. Tuko hapo full. Asanteni sana.
Haya, haya, haya. Halo, halo, wadhi nyime. Ung'e maber. Ne, hore uru ka bwana. Hore uru ka. We are here for a very singular purpose. Kik wago koko.